Sasa naona kuwa tayari kufanya kazi naye. Nasikia kwa sababu Jumapili mpaka unataka kudondoka. Wacha mchezo nyumbani mwa Bwana. Hata kama ni nguo sawa, vijana vaa saizi yako. Hata mimi navaa nguo za saizi yangu. Nishakataza kuvaa nguo za saizi yangu, sitaki kabisa. Ni bado dada kabisa. Mbichi katika Bwana, ndo kwanza naanza pabichi. Tavaa nguo saizi na mwili wangu. Haleluya.
Amen.
Ukilazimisha sio ya kupumzika, mimi siwezi, na kwamba siwezi. Tadondoka. Nikizivaa kwa kusudi maalum na mimi nikizivaa basi naingia kwenye soko na mimi. Haleluya. Utakatifu hata kwenye mavazi. Ikushepo ikae vizuri, lakini sio tena kukwaza mpaka kuwatoa watu kwenye kuabudu tena nataka kuabudu. Jicho moja nafumba, moja naabudu, moja na kuabudu. Sitaki mchezo nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Watu wametulizana sasa hivi, watumishi wametulia kupita huku na huku na huku na huku na huku na kuvuruga vuruga. Yaani kivuruge vuruge tu katika ulimwengu wa roho. Wacha kuwa kivuruge. Haleluya. Wacha kuwa kivuruge. Kikuna sehemu zingine unakuta kuna kwaya nzuri, lakini kwaya ukiulizia hiyo kwaya ina shughuli. Wacha kuwa kivuruge nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Mwingine tu kivuruge tu, si mtakatifu lakini basi hataki utakatifu. Kuna makanisa mengine unakuta anakuwa na hii tabia ya mama, wiki hii twende kwa mama fulani, wanakuwa na 500 500 zao wanajichangisha. Leo tunaenda nyumbani kwa mama fulani. Wamama wote kanisani lazima mpafahamu nyumbani kwa mama mwenzenu. Twende tukamsalimie mama mwenzetu. Huyu anabeba 500 500 zile mwenyekiti wao anazikusanya. Tuchukue nini jamani? Wanaulizana. Tuchukue sukari. Bei gani imefika? Tuchukue kilo 2 haya. Hiyo inayobakia tuchukue sabuni, vitu muhimu vya mama na familia haya. Inayobakia nini tuchukue nini? Hiyo twende tukamwangalie pengine bana umu amekosa panado. Kikundi cha mama hicho tunaenda. Wakishafika kule wameshafika. So wamefika kusalimia. Yameanza habari za mchungaji. Bwana asifiwe. Ameenda kusalimia, ameenda kuanza habari za mtumishi. Anatafunwa mtumishi, anatafunwa, yeye kaka anavuta, baba katika jina la Yesu angalie watu wako. Yeye anatafunwa kule ana habari. Haleluya. Ifike mahali Mungu anapoongea swala la utakatifu tuelewe utakatifu maana yake nini.